Sambamba na maelezo haya, natambua kwamba sasa hivi tuko mwezi wa 4. Imebaki takriban miezi kama miwili na nusu kufika mwezi wa 6 ambao ndio mwisho wa ulipaji wa kodi za majengo. Nitoe wito pia katika mkutano huu kwa wamiliki wote wa majengo nchini wajitokeze walipe kodi za majengo kwa wakati. Wasisubiri mwezi wa 6. Nadhani mtakumbuka miaka miwili mitatu tumekuwa na msongamano, foleni kubwa, na hatimaye inakuwa ni vigumu kuwahudumia na inaleta makelele mengi sana. Na cha kufurahisha zaidi kwa sasa, viwango vya kodi za majengo vimekuwa rafiki zaidi. Ni shilingi 10,000 tu kwa nyumba ya kawaida, maeneo ya mijini, majiji na manispaa. Kwa hiyo shilingi 10,000 tu ambayo mtu hawezi kushindwa kulipa. Na kwa wale wenye magorofa ni shilingi 50,000 kwa kila sakafu. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi zaidi. Hatutumii tena vile viwango vya kukadiria kulingana na thamani ya jengo, hapana. Lakini kwa wale ambao katika halmashauri za wilaya, kama una gorofa kule ni shilingi 20,000 tu kwa gorofa zima. Kule hatuhesabu una floor ngapi kwenye halmashauri ya wilaya. Naomba tuliweke vizuri hilo, kwenye halmashauri ya wilaya huko ni shilingi 20,000 kwa gorofa zima bila kujali ina floor ngapi. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunatambua kule mahitaji, uwezo labda ni mdogo zaidi na manufaa ya hilo gorofa inaweza sio makubwa ya kibiashara kama yalivyo mjini. Nadhani wito huu unaona uwafikie wamiliki wote wa majengo nchini waweze kuwahi. Lakini wale ambao ni wazee wetu wana miaka 60, tunawakumbusha pia wanayo nafasi ya kwenda katika ofisi zetu kwa mameneja wetu katika mikoa, katika wilaya, kuomba kujaza fomu na kuomba msamaha wa kutolipa kodi ya majengo, kwa sababu ni haki yao ya kimsingi ya kisheria. Wanastahili kutotozwa kodi ya majengo, lakini lazima waombe kwa meneja wa mkoa au wa wilaya. Tunafanya hivi kila mwaka kwa sababu ndani ya mwaka inawezekana kuna mabadiliko ya umiliki wa jengo. Inawezekana kwa bahati mbaya aliomba mwaka jana, mwaka huu hatuko naye. Ndio maana tunaomba kila mwaka, wanaombwa wafanye hivyo kila mwaka kuomba msamaha wa kodi za majengo. Zaidi ya hapo, naomba pia niendelee tena kwa kumalizia kuwakumbusha walipa kodi hasa walioko mkoa wa Dar es Salaam kwamba tumefungua kituo cha huduma kwa mlipa kodi. Tunatoa ushauri kwa mlipa kodi. Kituo katika jengo la National Housing Corporation pale mtaa wa Samora, jengo la vioo. Mlipa kodi yoyote mwenye changamoto yoyote ya aina yoyote au na maulizo ya aina yoyote anakaribishwa pale ili aweze kusikilizwa. Kuna maafisa wataalamu pale wako tayari kuwasikiliza walipa kodi au mfanyabiashara yoyote ambaye ana jambo lolote la kikodi afike pale aweze kusikilizwa na kutatuliwa jambo lake. Tunatambua katika ofisi zetu ambazo zinahudumia walipa kodi, wakati mwingine inakuwa na msongamano na ugumu wakati mwingine wa kupata huduma kwa sababu watu wanakuwa ni wengi. Lakini kituo hichi tumeweka mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba walipa kodi wanafika pale kwa urahisi, wanahudumiwa kwa urahisi na wanaweza kupata kile wanachotaka kuuliza kwa undani na kutatuliwa kwa haraka zaidi.